Nijuze, kivuli cha amani.
Sheikh wetu Abdul-Basit, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, saha wa afya.
Tuna furaha kubwa leo kuwa wewe ni mgeni wetu, bali wewe ni mwenyeji na sisi ni wageni.
Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah, astaghfirullah.
Bila shaka kwanza nikupe fursa ya kuamkia ndugu zako watazamaji.
Mashaallah, bismillahir rahmanir rahim. Baada ya dhibit, yani nashukuru kwanza kwa kunipokea mahali kama hapa hakikatan, yani wa in kan yani المكان ما على مستواي kama tulivyokuwa tunazungumza, hasatan lugha ya Kiswahili inanipa tabu.
Tawadhu min Sheikh.
Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba lugha ya Kiswahili itakuwa tabu kwangu na nitajitahidi ninavyoweza kuweza kufikisha maaluma au information ninavyoweza kuileta.
Na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi Rahim.
Amin ya rabbil alamin, amin.
Na bila shaka mimi kama mimi mwanafunzi wenu Rashid, muda mrefu nilikuwa natamani Sheikh wetu Abdul-Basit aje hapa tufanye na kazi pamoja, kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ile siku ambayo nilikuwa natamani imekuwa leo.
Astaghfirullah. Naam. Yes.
Alhamdulillah.
Barakallahu fik ya akhi, ma qassart.
Na bila shaka Sheikh wetu Abdul-Basit al-Ismaili, maudhui ambayo tumeichagua kuizungumza leo ni maudhui muhimu sana. Maudhui ina umuhimu mkubwa katika jamii ya Kiislamu.
Sahih.
Vijana katika dini yetu ya Islam, hasa tunapozungumzia leo mambo mengi ambayo wanapitia vijana, mambo ambayo yameweka mbali na kumjua Mwenyezi Mungu au kumtambua katika undani wake, lakini pia kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Sheikh, tunapozungumzia vijana, ujana wa kabla na ujana wa leo, tunazungumzaje Sheikh wetu Abdul-Basit?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-amin wa alihi wa sahbihi wat-tabi'in wa man sara ala nahjihi ila yawm al-ba'th wad-din.
Allahumma salli wa sallim.
Taban topic hii ni topic kubwa sana, yani yumkin haitatosha hata tukakaa masaa kuizungumzia.
Kabisa.
Na bidun shak kuna mabadiliko makubwa sana ma baina al-madhi wal-hadir, yani zamani na leo.
Ndio.
Na hicho ni kitu kilichokuwa sio katika mikono yetu, ni tatawurat, maendeleo yaliyotokea katika ulimwengu yamesababisha kwamba vitu vingi sana vimebadilika.
Sana.
Umeshanifahamu?
Sana.
Ukitizama zamani simplicity iliyokuweko, yani utaratibu na vitu vilikuwa ni very simple, sio kama vilivyo leo, taaqidat, mashakil mingi, vitu vingi, talabat nyingi, kamaliyat la hasra laha, yani hakuna mwisho wa mambo kama haya.
Ndio. Ndio.
Zama zile tulikuwa vitu vingi sisi mahsur katika bia au environment ndogo sana.
Ndio.
Maisha yalikuwa hayana kama alivyo leo, yani mambo mengi sana, mambo mengi sana yaliyokuwa yametufanya sisi hata tutoke katika kufikiria kwamba kesho labda hata tutakufa.
Mambo mengi. La ilaha illallah.
Mshanifahamu? Fa min dhimn hadhihi al-ashya naweza nikachukua 1 or 2 or 3 points, yani mathalan tulivyokuwa tumelelewa na wazee wetu wakati ule, waliweza kutujenga in terms ya kwamba tunaweza sisi maamururi alwaqt tukajitegemea.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni moja katika mambo basiti yani nakupa.
Kumjenga kijana aweze kujitegemea mwenyewe baadaye.
بالضبط بالضبط.
Ndio, ndio.
Yani ilikuwa leo tukijitizama sisi baada ya generation ya wazee wetu rahmatullah alaihim, tumeharibu zaidi ya kwamba tumejenga.
Subhanallah, subhanallah. Kwa nini Sheikh?
Ukiangalia mathalan ala sabili almithal, unamkuta leo kijana i'timadu alkamil au mategemeo yake yote juu yako wewe,
Kama baba
baba, hata baada ya kwamba yeye ashafika yani level ya kwamba ajisaidie mwenyewe mpaka leo hii,
unazungumzia labda mwaka wa kuoa, umri wa kuoa, hata baada ya kuoa.
baada ya kuoa, hata baada ya kuoa decision making hawezi kufanya, na sababu ni ya kwako mwenyewe, sababu ya kwako mwenyewe, kwa sababu wewe ndio ulisababisha mambo hayo.
La ilaha illallah. Baba yuko wapi? Mama yuko wapi?
Sawa, sisi wazee ndio tulisababisha mambo hayo.
Ndio. Subhanallah.
Tumeona wazee wetu waliowafanya ni makosa, la wakati wazee wetu waliowafanya la ilikuwa ni mambo sawa sawa, yani kutulea inavyotakikana kulelewa, unalelewa kutokana na maisha yalivyo.
Ndio.
Lakini sisi la, ukiangalia maisha yetu hayakuwa namna hiyo. Baada ya kupata watoto tumeona la, watoto wetu wasiwe kama sisi,
Wasilelewe kama sisi.
wasilelewe kama sisi.
Labda tumeita tabu, wasipate tabu tunaipata sisi.
Aha, exactly.
Allahu akbar.
Exactly. Hiyo ndio point yenyewe nataka kufikia mimi. Sasa ingelikuwa sisi, na mpaka leo mimi na repeat ya kwamba inabidi lazima tuwafundishe watoto wetu yani vipi waishi maisha tulioishi sisi. Hiyo ndio itakawafanya wao daiman wa abadan wako tayari ku accept any challenge,
Wa kiume awe dume na wa kike awe mwanamke.
na wa kike au kike. بالضبط.
Sio wawe wote kati kwa kati.
Naam, alaik nur.
Allahu akbar. Naam, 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 naam.
Mzee. Leo sisi ukiangalia mathalan katika mambo tuliyokoz watoto wetu mpaka wakafika level waliofikia. Kweli kuna tahadiati nyingi, challenge nyingi sana watoto wetu wanazo sasa hivi, hatukatai. Lakini major problem ni sisi wenyewe wazazi.
Wazazi wakiwa baba au mama.
Both. Yani ala sabili almithal, kwa mfano zama zile ilikuwa wewe utakachokipata utakula. Leo mtoto la.
Zamani nakumbuka tulikuwa hatuthubutu kukosoa chakula cha mbele yako, kula
بالضبط. Wala Sheikh, wala usio kafikiria kinachowekwa hapo ndo utakula.
kula.
Leo majumbani mwetu vitu vingapi vinapikwa kwa sababu ya kuridhisha watoto? Vitu vingi.
Huyu anapenda kitamu.
Fulani hapendi hichi, mimi sitaki hichi, huyu sitaki samaki, yule sitaki wali, yule sitaki. Na siku zote nawaambia hata nyumbani kwangu mimi, ya jamaatul khair, kumbukeni ma yahsul al'an li ikhwanina fi Gaza, majaa iliyokuweko sasa hivi, watu wanafanywa waliofanywa.
La ilaha illa Allah. Naam, naam,
Je, sisi tuko tayari kwa mambo kama haya? Hiyo ni kitu muhimu, lazima kila mtu akifikirie.
sana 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 sana.
Sisi tumewafanya wako kama hivi. Leo mtoto akipasi tu, jambo la mwanzo utafikiria nimfanye nini? Nimpe zawadi simu. Wewe hujaimiliki, wewe baba hujaimiliki, unamnunulia mwanao.
Na bila kuzingatia athari za simu baada ya kumkabidhi simu.
Na hiyo ndio topic itakayokuja baadaye, kwa sababu hiyo ni kitu muhimu kwamba tukizungumzia.
Allahu akbar. Allah, naam, naam, naam.
Sawa.
Ndio.
Fawasalna marhala, tumefika kiwango cha kwamba hatuna control na vijana wetu hawana al-i'timad ala an-nafs, na hiyo ni wahid min al-ashya al-asasiya.
Lakini swali linakuja hapa Sheikh wetu, hal tunaweza kusema tumechelewa moja kwa moja au bado hili jambo tunaweza kulidiriki na kuliwahi?
Naam. Huwa hakikatan naweza nikasema kwamba nauan ma tumechelewa, lakini an tati kama mutaakhiran laysa kama la tati, yani wewe abadan, ala alaqal wewe umefika, umejaribu.
Mutaakhiran abadan. Au umejaribu kurekebisha?
Na ndio maana mimi nilikuwa nakuja hapa nasema katika channel yenu hii au kanaa hii, lazima sasa hivi tuwe tuna focus kuwatizama watu muathirin, watu waliokuwa wako katika mujtama, wanaweza wakafanya taathiri kubwa kwa vijana. Istadhifuhum, na kama ulivyosema wewe, si lazima tuzungumzie kidini kila wakati, lakini ikun ma baini dini wa dunia min babi tawiya,
Unazungumzia hapa lugha ambayo kijana ataikubali moja kwa moja na utamnasa umlete.
ataifahamu bidhabt.
Na
Sasa unaona kama mimi nikija nikikaa mahali kama hapa leo nikazungumza kama nilivyokuambia, shakhsia yangu mara nyingi pengine inaweza kuwa mtu akasema huyu bwana hajaelekea bwana kuweko hapa sawa.
Hapana.
Lakini ukimleta mtu hasan al-madhhar, sio kama mimi sawa, mtu alokuwa mathalan ana qudra fi al-kalam, ana taathir katika mujtama, wako wingi yani nawaona mashallah katika social media, na ya rate yani watu kama hao ndio wanaweza kufanya big change, na sisi at the background nyuma huko tusahim katika kusaidia kubadilisha sawaan furada au jamaa.
Kama wewe. Ndio. Kusukuma mbele gurudumu.
Yani kwa sababu sasa hivi sisi kitu kinachotuumiza sana ni kwamba hata katika familia zetu hatuwezi kufanya nasaha, hatuwezi.
Au darsa.
Naam, saab. Yani ukienda nyumba ya mtu leo kamnasih au kamnasih mwanawe, yuko tayari hata kukushtaki. Wewe ni nani hata unimwingilie?
La ilaha illa.
Wewe ni nani hata unipe ushauri?
Unanituhumu kama sijamlea?
Unaona sasa? Sasa vitu kama hivyo, wajibu wetu sisi ni kwamba sasa hivi tushughulikie.
Na
Na media kama hizi ni muhimu kwamba zianze kuspread out au kuexpand zaidi, kupanuka zaidi, yani kujaribu kuleta watu waliokuwa wana taathiri zaidi katika mujtamaa kuweza kuchange mambo yanavyokwenda sasa hivi.
Labda hapa unalenga Sheikh wetu, labda vijana Wanaweza kufikishiwa dawa zaidi na vijana wenye athari zaidi, yani kijana anasihiwe na kijana katika umri mwenzake, katika umri wake kwa mfano.
بالضبط. Mwenzake. بالضبط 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 بالضبط.
Naam, naam. Lakini pia Sheikh, tunapozungumzia yani leo kijana anajikuta yani la ilaha ulai wala ilaha ula, hayupo katika dini wala hayupo katika akhira yake, amebabaika. Katika Qur'ani unamkuta labda ni dhaifu, pamoja na kuwa ni mtoto wa Kiislam katika nchi ya Kiislam. Sunna ya Mtume vile vile adhaf min alquran indahu la yatasanna, hafati sunna. Tatizo liko wapi Sheikh wetu Abdul-Basit?
Hapo hapo narudi, ni sisi.
Wazazi.
Aiwa. Sasa nakuuliza, yani katika generation yetu sisi ni generation ma bain alhadhir walmadhi, tuko in between.
Naam, الفترة الانتقالية. نعم نعم.
Sawa, wazee wetu tumewakuta walivyokuwa na tunaona new generation sasa hivi ilivyo.
Kweli.
Sisi in between, eh?
Ndio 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 ndio.
Weza sasa hivi ukipewa simu, Sheikh Rashid, simu ile haikubabaishi wewe wala haitakuongoza.
Ndio. Kabisa.
Simu ile wewe ndio utaiongoza unavyotaka wewe, utaiendesha unavyotaka.
Utaiendesha unavyotaka. Ndio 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 ndio.
Sawa. Bainama la aljili aljadid, simu ndio inamuendesha fi kul mujarayat hayatu yani.
Inamwendesha. Na ukiangalia aliyomo ndani ya simu yote ya kupotosha, sio ya kumuongoza.
بالضبط. Unaona sasa hatari iliyokuweko.
Ndio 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 ndio.
Nzeni ni sisi wenyewe. Ukiangalia wazee wetu wa zamani mathalan, mimi nitazungumzia sana habari ya wazee, japokuwa yani watu wengi wanaweza kusema ah, bwana huyu bwana anataka ku compare zamani na leo, bwana mambo tofauti.
Ni mifano shekhe.
Zamani watu wakipanda punda, leo tunapanda mandege.
Inakutosha shekhe wetu mpendwa Sheikh Abdul-Basit, yani leo mimi na wewe tulipokuwa tukiamka zamani au tukiamshwa mara baada ya sala fajr, unakuta baba au babu ameshika msahafu mkononi anasoma.
Naam.
Sisi tukaiga kwao.
Ewa.
Mama unamkuta kwenye msala ameshika tasbihi na msahafu anasali dhuha, anasali.
Ewa.
Tukaona mifano practical. Je, tunapouliza sasa, tunapocompare, tunatoa mifano mizuri ikiwa Mtume leo ana miaka 1400 na yeye ndo mfano, masahaba miaka 1400.
Naam, naam, naam.
Kwa nini tusichukue mifano ya karibu Sheikh wetu?
Aiwa, sasa hapo ndiko nataka kuyazungumzia, lakini umeniwahi.
Tafadhali Sheikh.
Sawa, wewe ushajibu yote hapo.
Tafadhali Sheikh.
Ukiangalia asrna wa asruhum ghair.
Naam.
Zama zile si wazee wetu walikuwa sana wana focus kukufundisha kile kilichokuwa kitaka kukuongoza wewe, bighadh an-nadhar min huwa, yani sawa ni yule baba msalihina sana kiasi ni, lakini ilikuwa focus yao ni moja, mwanangu atoke biuslub muayyan, haya muayyana, aqida muayyana, shara muayyan, sala.
Ndio.
Sasa hivi sisi la ahamiyatna ghair. Yani sisi zamani mathalan tukiamshwa ushasali kama hivyo alfajiri mshamaliza, kuna time fulani maalumu siku mlikuwa hamwendi maskuli, nendeni vyuoni mkasoma na kwenda kusoma Qur'an.
Sahih. Naam.
Madaris Qur'an zamani zilikuwa zikijaa, sasa hivi nani anakwenda kusoma, kumchukua mwana kampeleka madaris Qur'an?
Ndio. Wachache.
Hata kwenda Riyadh. Mimi juzi nimepita na mimi natoka nyumbani nikasema nitapita na cross na kwenda nafikiria mustashfa Sultan wala shay, nikaona mjamaa Sultan Qaboos ala yad الرياضي على يد ال sports ile complex, kiwanja cha mpira.
Ndio. Kiwanja cha mpira. Ndio.
Nikakumbuka nikasema sasa zamani sikupita kuona vijana hapo. Almuhimu nikaingia ndani kwenda kuona na baadhi ya ndugu zetu, sijaona miaka mingi. Wao ndo sasa hivi pale ndo wana coach, wao ndo wanaangalia vijana wenginewe. Lafat intibahi kwamba
Afya.
tumekuwa tuna hatukatai okay riadha, lakini alkhalt ma baina alharim والرجال في نفس المكان هذا شيء واجد.
Na wanawake na wanaume pamoja.
Wanawake na wanaume, wanawake wakuvaa uzuri, wamevaa matai tu, wamevaa manini, basi wanaume wako pale wamevaa, unafahamu vitu kama hivi vinatakana kutoka nyumbani.
La ilaha. Subhanallah. Ndio.
We baba au mama, unaona mwanao anatoka kavaa vile au kike بالضبط, aiwa, na wewe uko radhi, bilaks unasema ah, mimi bwana nikwambie huyu bwana anataka Mwenyezi Mungu amwendeleze, yani hatukatae, naendelea awe champion, lakini fi hududi shar.
Hasa wewe wa kike ametoka anakwenda, na unajua anakwenda kukabiliana na wanaume na kucheza. Ndio. Sahih, usimsahau Mungu.
Nimeangalia mukabala fi ahad al-ayyam, adhunnu ilikuwa ni mwaka 1950 na kitu au 40 na kitu. Wazungu wanaulizwa njiani Europe, Britania, Uingereza, je, utategemea siku moja utaona mwanamke bila kuo?
Uingereza huko.
Wanawake njiani wanaulizwa 1940 something yani. Kasema la, Aibu sana. Si Waislamu, Wakristo, si Waislamu.
Wakristo hao. Allahu akbar.
Wamevaa marini, unajua yale manguo ya zamani, yale madude manini, wanavaa kama makofia manini.
Mabuibui manini na wame.
Wanasema hatutegemei kama siku moja tunaweza tukakuta watu huri fi shawari, yani wako bila mavazi ya heshima njiani, haiwezekani.
Allahu
1948 hao sio Waislamu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wewe Muislamu sasa hivi umekuwa wewe mwenyewe huitaki shakhsi yako,
La ilaha illa Allah. Unaokataa Uislamu.
unaukataa Uislamu, hupendezewi na Uislamu unavyokwenda. Unaona Islam dini takhalluf, sio dini ya maana. Ya akhi, wametuchelewesha, wametuichi, wamefanya hivi.
Umepitwa na wakati.
Bilaks, hawa watu lengo lao kubwa sana ni kupiga Uislamu. Sasa ikiwa sisi tumerudi katika alqaida alasasia, kutizama watoto wetu ala hasab ma sisi wazee wetu walivyotulea, tusiseme asr an-nubuwa wa sahaba wa ma ba'da dhalik, la, tuzungumzie hao waliosema wewe karibu yetu tumeona baba na mama waliotulea sisi, na bado wengine wako hai.
Hawa kina baba na mama bado wengine wako hai. Na
Tunaona la, hatuwezi kuwalea watoto wetu hivi. Qilla alqalila waliokuwa mpaka leo wanataka kutizama watoto wao inavyotakikana. Sasa hivi imekuwa dunia ni namba moja.
asome afaulu shahada apate kazi.
Bas wewe ukienda mahali utaona ajabi alujab, utasema ana ma fi daula islamia, siko katika nchi ya Kiislamu tena.
La ilaha illallah. Subhanallah, subhanallah.
Baadhi ya dual mimi siendi, sisafiri, yani sipendelei kwenda sana, yani kwa sababu kila nikienda naona vitu vilivyokuwa havielekei kwamba sisi tuvitizame yani. Na huwezi kufanya inkar.
Subhanallah.
Utakwenda unaambia mtu usifanye hivi, atakwambia wewe umechanganyikiwa, huria shakhsia.
Hurriya shakhsiya nakwambia.
Kwa hiyo ikiwa tutarudi katika sabiq al-ahad na kutizama wazee wetu wamefanya nini, vijana wetu wataongoka, watakaa sawa. Na hiyo inataka big task. Ikiwa sisi hatujafanya taathir katika mujtama, la siyama almuathirin minna, mambo hayatabadilika.
Hatabadilika.
Wewe angalia vipi social media sasa hivi imeenea mambo yaliyokuwa hayana maana.
Alafu angalia vile vile Sheikh wetu, yani hapo hapo samahani, linapotangazwa tangazo la jambo la kidunia, vipi watu wanalikimbilia?
بالضبط.
Na linapotangazwa jambo la kidini, wachache ambao wanalikabili, ikionyesha hapa kuna tabayun baina watu ambao wanakimbilia zaidi dunia kuliko ambao wanakimbilia akhira. Na hii inarudi katika pointi ile ile shekhe, sisi
Ndio. Ndio sasa nakwambia yani we yani ihna عندنا القصور, sisi ndio tumefanya upungufu mwingi. Na mtu mmoja hawezi kutengeneza kila kitu, na mtu mmoja hawezi kupiga kofi.
Kabisa.
Yani marat nikienda kwenye hizi aqd qiran au ninapotaka kuozesha nikazungumza kalima au kalimtain, yani hata nawaambia watu yani mimi nitachukua dakika 3 katika kuzungumza. Sawa. Utaona wewe kuna watu waliokuwa hawakupi hata ihtimam, au wewe unazungumza na yeye anazungumza, ni kama vile you're nothing, au anachezea simu, kitu gani huyu anasema nini?
Au anachezea simu. Lakini pia shekhe, napata wanasema feedback ya haya maneno ambayo unayozungumza katika akli unapofungisha ndoa, watu wanaathirika. Mimi ninavyoambiwa na watu, kalima qalla wa dalla, lakini imekuwa na athari.
La huwa shuf fi nihayat mataf. Hata kabla يومين mmoja alinifuata, tukawa tunazungumzia fi ahad almawadhi, akaniambia lakini ya akhi, unajua kama kuna watu wengine yani ma yusurruhum وانت تتكلم, yani kama طبيعة الحال انت لما تدخل في ukiingia kwenye majal kama hii ya khitaba, nush, islah, waadh, ayan kan, lazima utapata intiqad.
Waadhi lazima lazima lazima.
Unapofungua mdomo wako ukazungumza, ujue kama kuna mtu atakuwa against na wewe lisababin ma, yimkin hakupendezewa na mazungumzo uliyozungumza, hakupendezewa na uslubek, au umemlenga yeye بالضبط.
La, huenda umemlenga bila kumsudia. Naam,
فلذلك احنا نعيش في مكان لابد ان نتقبل، tukubali na mambo yanavyokwenda. Usijidanganye ukaona kama mimi la mimi daima nitakuwa nasema na watoto watanipigia kofi. La, haikuwa ni wanavyuoni tuliokuwa nao wakubwa mashallah alilm, na anazungumza na wanatoka watu muntakidin.
sahih sahih.
Fama balna ihna nas ala qad halna.
Sheikh, leo kijana amekusikiliza vizuri, amekufahamu. Labda mmoja katika vijana, na namuomba huyo kijana anayetusikiliza sasa hivi awe ndio yeye anayemkusudia, akasema mimi nimemsikiliza vizuri Sheikh wetu Abdul-Basit, nimesikia mlalamiko wake kuhusu vijana, wazazi, ameamua leo aanze wapi Sheikh wetu?
Unazungumzia kijana anze wapi? Naam. Jambo la mwanzo, identity. Lazima tukubali kwamba sisi Waislamu Hawia tumeiwacha, identity yako umeiwacha, shakhsia yako.
Shakhsia, personality yake ya Kiislamu.
Naam. Baada ya kuingia technology, na technology ndiyo kitu kikubwa kilicholetesha dharar katika ulimwengu mzima, sikwambii nchi zetu za Kiislamu, ulimwengu mzima.
Ndio.
Na hata bil ams alqarib, jana ujuzi, kwa sababu mimi sasa hivi mashghul jiddan bil akhbar, nasikiliza sana habari kutokana na matatizo ya kiulimwengu yaliyokuweko sasa hivi,
Ndio.
na ndio tunaona mambo mingi yanafunguka, unapata kuyafahamu. Zamani huyafahamu, unaona la watu wameonewa, watu hawataki sijui kitu gani. Sasa hivi tunasikia vitu wewe mwenyewe unashangaa. Imekuja video clip moja ndogo inazungumzia wahid min a'daillah, wanaotupiga vita.
Ndio.
Anasema haitaji nyinyi kupeleka silaha wala mabomu wala wanajeshi wala kuteremka kwenye ground wala nothing. Wapelekeni filamu za kipumbavu, mambo ya kipumbavu, media za uchafu, wataharibika tu.
Allah. Allah, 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 Allah.
Ndani mwao wataharibika, watakuwa hawana umoja, watapiga vita haki.
Familia zitasambaratika.
بالضبط. وهذا موجود موثق، imo katika YouTube, unaweza ukaiangalia. Yani sheikh, ana mbaharت.
Vita leo kwa maana nyingine haijawa vita ya silaha, zida kuwa ni vita ya social media.
بالضبط. Social media. Ndio maana mimi toka pale nakwambia lazima tuwe na muathirin, tuna watu wako wana influence ya kuweza ku change, ku intervene, kuingia beni ya watu kuwatengeneza.
Kule.
Sio na kina sisi pengine kama ninavyokuambia ana uslubi hujumi akthar min tawawi, yani mimi ni mtu bub, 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 kupigana tu yani, unafahamu? Au mtu akiniona anaona huyu mtu hafai asasan kwamba akae kikao kile na azungumze jambo kama hilo, kwa sababu yeye ni mtu defensive sana yani, unafahamu?
Hapana, kalla wa hasha Sheikh. Kuna risala unazifikisha Sheikh wetu.
Ushafahamu?
Naam.
Fa ana ma zilt aqul kwamba lazima sisi tutizame aljanib al-i'lami au al-social media,
Ndio, ndio. Risala yako hapo Sheikh kwa duat. Leo daia anaweza kuwa ana athari kubwa katika jamii, lakini lahu yataqawqa, kwa maana yeye anaona kwamba bana social media ina watu wake, ana ilmu na ana uwezo wa kuweza kufikisha, na atakayofikisha kwa na athari kwa vijana, hasa tunapozungumzia vijana. Unawapa nasaha gani watu kama Sheikh wetu?
Lazima wabadir, lazima wabadir kufanya mambo kama hayo, au tunaacha sisi, tunaacha watu laisa ahlan lihadha al-amal, waingie wanafanya ifsad katika nchi, katika mujtama, katika ulimwengu.
Ndio, ndio, ndio.
Hadha la yajuz, la yasih. Kwa nini? Mimi ndo daima ninasema, yani mara nyingine mimi unajua, mimi ni mtu nacheza magari, niko katika hobby ya RC, radio control cars, na kwenda nashindana nje internationally, nashindana, yani ndo kazi yangu.
Naam. Mashaallah. Labda kuna siku tutafanya kipindi kuhusu hilo Sheikh.
Hakuna mushkila. Nitakuja na matoezi yangu yote hapa.
Ndio Sheikh.
Sawa bwana.
Bismillah.
Sasa kuna mara moja nimekaa hapa Nadi Oman, kwa sababu niko hapa mimi. Niko na perform my own katika time yangu free, yani free time, na kwenda pale nafanya na pita jamaa moja kila akiniangalia ananitizama, anaona huyu jamaa kama yuko mahali ghalat. Ushafahamu?
Huyu ni wa hapa huyu.
Huyu mbona kakosewa namba, sio mahali pake huyu jamaa. Sasa mwisho kaja ananiambia, akhi, afwan ya akhi, naona gharibu wewe mtu kama wewe uko sehemu kama hii. Lesh? Kitu gani kilichokuwa gharibu kama mimi niweko kama hapa? Sina nafsi ya kucheza, sina yani hamu ya kufanya, sielekei, sijapendeza vipi?
Sielekei.
Asema la, yani wewe mtu fil ada tunakuta watu kama nyinyi misikitini tu yani.
La ilaha illa Allah.
Shuf. Hadha lesh?
Ni ujumbe wa Sheikh.
Kwa nini mimi nisiingie kila mahali yani? Ikiwa la yani jambo lile halitaharibu dini yangu na mimi niko katika hali ya hasana ya kuweza kujichunga daima na kuweza kuelekeza wengine, kwa nini nisingie?
Kwa nini?
Lesh? Kuna watu walikuwa hawasali, tumewafanya wasali.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuna watu walikuwa wanakuja pale wanasikia adhana, tunacheza tunacheza, tukaona kaifa alhal, lazima tuende masjid. La, nunua busati, lete busati. Haya, saleni jamaa.
Sali jamaa baba. Wengine walikuwa hata walikuwa hawasali, wanasali sasa.
Ikiadhiniwa wanakuja kusali wote. Hata walikuwa hawasali.
Allahu akbar.
Istihyaan, yani kad yakun istihyaan fi albidaya, atakuwa anaona haya haiwezekani, watoto wanasali na mimi, unafahamu.
Mimi sisali.
Hata siku nyingine huwachekesha kwambia vipi, una siku zako wewe shekhe, shafahamu. Hasa kwa yeye anababaika, oh, ya akhi vipi tena, haiwezekani, yani lazima uje usali na sisi yani, على الأقل njoo yani.
Unamtia. Naam, naam. Subhanallah.
Fastata'na min khilal اللعب انك تدعو الى الله,
Allahu akbar, Allahu akbar.
unafahamu, unacheza unaktasih kile unachoweza kukifanya kwa ajili ya kuelekeza wenzako fanya. Na ikiwa kuna watu muathirin na wana kudra fi shara fi kul shay, ايش اللي منعهم? Kitu gani kinawazuia kwamba wasifanye? Wanatuacha sisi wala la hoi tuje tukae hapa tuanze kuzungumzia bwana, haya tunawaambia nifanyeni kadha au kadha au kadha.
Hapana.
Hadha la, yani hakikatan la yajuz. Ana shakhsiyan sipendelei, kwa sababu kuna watu ahlan li hadha almawdu, watu wana ujuzi zaidi wa kuja kukaa mahali kama hapa na
Angalau ujumbe wako huu Shekhe, labda huenda ukawaamsha hao ambao tunawakusudia sisi, wakawa ni wenye kuweza kufikisha na kwa uslubu labda kwa dalili na hoja ambazo tayari wamezisoma, wamezijua kiundani zaidi.
asa ya Rabbi, asa. Naam,
Lakini maa hadha wa dhak, Sheikh wetu Abdul Basit, wewe umezungumzia swala la kwamba adduat lazima wachanganyike na vijana, hasa umezungumzia vijana ndio umezungumzia ndio vigezo vya mustakbali, watu wa mustakbali wataoshika Qur'ani na sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Labda Sheikh wetu unapozungumzia, kurudi katika swala la mzazi leo, umesema kijana aanze wapi? Sasa mzazi leo anataka kubadilisha, anasema kwanza, mimi nimemsikia Sheikh wetu Abdul-Basit kwamba sisi ndiyo sababu. Mzazi sasa leo ili aweze kurekebisha au ajaribu japo kutengeneza yaliyoharibika, aanze wapi Sheikh wetu?
Shuf Sheikh Rashid, man shabba ala shay'in shaba alayhi.
Shaba alayhi.
Na wazungu wanakuambia hit the iron when it's hot,
Pindisha chuma bado cha moto.
kimoto. Sawa. Sasa ikiwa leo wewe hukushughulika na kufanya kitu kama hicho, unaweza, yani sikwambii kwamba haiwezekani, unaweza,
Ndio.
lakini labda itachukua time. Na mimi siku zote nasema, yani mimi nimetaalam hii kwa mke wangu.
Mashallah, Allah yahfadha.
Daima alikuwa akiniambia wewe ukiwa mathalan unawakanya watoto, fi muadham alahyan waombee hidayah
Pamoja na dua.
pamoja na dua, waombee hidayah. Sisi tuna problem, wewe ukikasirika baba unaweza ukarushia chochote, sah, litakutoka neno lolote, sio kama wewe unamchukia mwanao, la, lakini kwa sababu wewe fi hadhihi lahza uko katika hali ya ghadhab, shetani yalab fiki, wesh yaqul kul, sema hivi, unatukana tu, maneno mengine hata hana maana.
Naam. Ndio. Subhanallah.
Lakini maa mururi alwaqt taawadت ala hadhihi alkalima, Allah yahdiki.
Aha, pahala pa ghadhabu tu Allah yahdiki. Dua.
Naam, dua ni kitu muhimu
Dua ya mzazi kwa watoto wake.
muhimu sana. Siku zote lazima muombe dua, muombe hidayah, ufanye mifano mbele yake. Na mtoto akishakubali na shafika age fulani, huwezi wewe ukamchukua ukamtengeneza kwa siku moja na mbili, haiwezekani.
Hata siku moja. Vigumu. Vigumu.
Kama mathalan nakwambia sisi toka utotoni mwetu tunapewa responsibilities, nenda kalete hichi, kafanye hichi, kachukua hichi, kafanye hili, kafanye.
Kanunue, nenda sokoni.
Leo wazee wengi mpaka leo hata bili za umeme aenda kulipa mwenyewe, telefoni analipa mwenyewe, kitu gani analipa mwenyewe, kununua maji analipa mwenyewe, aenda kuchukua chakula kanunua mwenyewe.
Wallahi umenikumbusha Sheikh, wakati sisi tulipokuwa miaka ile, mimi nilikuwa na umri wa miaka 12, 13 labda, nakaa kwenye ile mstari queue ya kulipa bili za, unakumbuka zamani? Kwa tunalipa kwenye queue.
بالضبط.
Kuna watu 15, 20 mbele yako mpaka ifike, unakaa pale unasubiri kwenda kulipa.
Au kulipa so
Baba akakuamini. Ina maana ana mwanaume tayari mwenye miaka 12. Leo mtoto miaka 12 Sheikh ataweza kazi gani?
hawezi. Ndio nikakwambia kitu kilichoharibia sisi katika society yetu ni masimu. Simu hizi zina uharibifu uliokuwa ndani ya simu ni kitu la yutasawar.
Mwaka gani wa kumkabidhi mtoto simu Sheikh wetu Abdul-Basit?
Ana fi nadhari, unajua kuna baadhi ya mambo tunalazimishwa kwamba uyafanye, kama mathalan mtoto akifika university au kabla ya university kidogo, kama hizi standard 12 anahitaji simu kusudi kuna vitu vingi katika medias lazima follow up na nini. Na hata kama utampa mtoto simu lazima umfanyie Umfanyie kind of restrictions. Yani huwezi wewe ukamwachia tu, chukua ufanye tu. Kuna mambo milioni anaweza kufanya.
Sahih.
Sasa hivi hakuna lock katika medias, anafungua kitu chochote anaona.
Kabisa.
Mbali yani msiba uliotukuta ni kwamba hata watoto wetu wadogo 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 wadogo, hizi TV msiba, hizi TV media, unafungua channel leo unakuta wana broadcast au wanaleta vitu wa ushoga, wanawafundisha watoto kwamba vitu ni kawaida tu, vitu makatuni yalokuwa hayana maana, hakuna hadaf.
Kabisa. Naam, naam. Mambo ya ushoga.
Huyu ana jicho kubwa, yule ana sikio, yule ana meno ya paka, yule sijui ana, yani unamkuta mtoto mukhtal aqliyan, anapata khalal.
Na zote hizi zimekusudiwa Sheikh.
بالضبط. ترى هو الهجوم على المجتمعات، kupiga mujtamaat sio lazima kwa silaha, ni kwa media.
منذ الصغر. Allah, Allah.
Media unapiga vita, eh? Huwezi wewe leo ukasema sitatumia silaha. Silaha sio kila kitu.
Kabisa.
Ukitaka kuharibu ni kitu, na kutaka kupiga siku zote thalath groups, three groups ndo always wanazifocus: watoto, wanawake na vijana.
Ni zipi hizo Sheikh? Na ndio asab al-umma.
Bas,
Ndio uti wa mgongo wa umma.
aiwa, wanawake na vijana,
Watoto, wanawake na vijana. Qudhiya al-amr.
qudhiya al-amr, tumemalizika. Na ndio maana ukaona leo kuna mambo yani ukiona yashibu lahu alwildani, yani unakaa unafikiria ishi kidha ayamna zama zetu sisi, huwezi ukatoka nje ukampokea mgeni umevaa kikoi au fulana.
Allah. Hata siku moja utacharazwa bakora wewe. Nakumbuka Sheikh Abdullah Sallallahu, nakumbuka kitu, utarudi hapo.
Na
Nakumbuka siku moja mimi nimekaa hapa na kuna babu zangu na babu babu na kina babu babu wamekaa pale kwa ajili ya kahawa.
na mm,
Babu yangu mimi akaniambia leta bakuli la maji ili wageni wanawe.
mm,
Basi nilisogea hivi kwa hivi, nikasogea, sikusimama kwenda kule, ili hapa nikasogea hivi, nilitiwa kibao.
mm. Mashaallah,
Asema unasogea kwa nani hino zako wewe mbele ya wanaume
umenikumbusha mbali. Kwa sababu nakumbuka siku moja la Rahma Bui, yani tuko wakati ule tuko Ghubra, manake tulikuja sisi around 72 Omani au 73, tukaishi Kelbu, tukaenda Ghubra.
Allah rahma bin amin. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Sasa mzee ndo alikuwa akipokea watu wengi kutoka Blad wanakuja pale. Sasa siku hiyo wamekuja watu kuja pale, tunabidi kughana, mtu peleke kahawa na nini.
Ndio.
Subhanallah, min bab fakat, unajua ni mtoto wakati ule, yani hatukuwa na.
Je,
Nikachukua kikombe cha kahawa mkono wa kushoto na mdalla mkono wa kulia, nikajaza nikapeleka hivi,
La ilaha illallah. Inna lillah.
sikusikia la kofi tu,
Allahu akbar.
paf, hapa la kwenye sikio nakumbuka.
Paka ile firimbi ile.
Wale bwana maisir kidha mazin kidha, vipi mazin, huyu anatuvunjia heshima mbele yenu bwana.
La hawla wala quwwata illa billah.
Zama zetu vipi ilikuwa pale pale, automatically umefahamu, sikuambiwa tena,
Naam, naam. Haukurudia tena.
nikabadilisha.
Lakini Sheikh, baada ya hapo tukaja kujua athari za malezi yale.
بالضبط. Naam,
Labda wakati ule tuliyachukia, lakini baadaye tukawa tunayashukuru.
ndio hayo nakwambia.
Alhamdulillah, babu yangu Mwenyezi Mungu akujazia la khair kwa kile kibao.
Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, naam, naam.
Kabisa.
Mimi babangu mpaka 2019 yuko juu ya kitanda, ndio yani yuko katika halat yani khalas dhaf wal maut, maradhi ya mwisho.
Maradhi ya mwisho maskini.
Naam, nilikuwa nikimuhisia na haiba kubwa sana.
Allah, Allah, Allah.
Naam, hata nikimwangalia nilikuwa nikibabaika, yani amana, yani nilikuwa nakumbuka siku moja nilikwenda kwake, wakati ule ndo kwanza anaumwa umwa, yani ndo ameanza ni maradhi.
Allah. Allah rahma.
Allah yarhamu.
Ajalie maradhi yake kafara ya Rabb.
Amin. Amin. Mimi na watoto wangu wawili nikamwambia la tusaidiane, tumbebe mzee tumpeleke akafanye mambo yake.
Jazakumullah khair.
Fa subhanallah, ikawa kuna khalal yule mwanangu alifanya, kama mzee akateleza kidogo kama kutaka kuanguka. Basi nikampigia kelele mimi yule mtoto. Sikusikia ila mzee ile sauti yake ilivyotoka kwa hamaki. Maki mimi mwenyewe nilibabaika, nikasema dah, nimefanya kosa kubwa sana.
Allah, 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 Allah.
Nikasirika vibaya sana. Unajua ninavyokuwa siku zote, wewe ukishakuwa una mjukuu siku zote hutaki afanywe vile.
Mjukuu anabadilika kwa bora kuliko mtoto.
Aiwa, aiwa.
Mpenzi zaidi.
Akanifokea pale mzee mbele yao.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ushanifahamu? Yana, ushaona? Ile hei alozungumza mpaka leo naikumbuka. Na siku zote naambia watoto wangu, zamini mzee vipi alivyokuwa na heia yake ilivyokuwa. Alikuwa na haiba.
Allah.
Leo sisi tuna haiba?
Nakumbuka mmoja kaniambia shekhi, baba yao alipooza kabisa, ikabaki kichwa tu.
Subhanallah.
Lakini heshima yake ilibaki pale pale.
Naam.
Ilifika mpaka akiwatazama hivi tu wanajua baba anataka nini.
Naam.
Akipiga ishara wanajua baba tayari kaisha tuma anataka kadha na kadha na kadha na kadha.
Naam.
Heba hata wakati heba hii haipo leo Sheikh.
Hamna.
Mtoto anakujibiza kama kuliko rafiki yake.
Hamna, lilasaf, lilasaf. Na yani sijui, ndio nikakwambia tukizungumzia mada hii hata tukakaa mpaka kesho.
Lakini nauliza Sheikh hapa swali moja muhimu sana. Hizi ni athari za moja kwa moja za wazazi wawili. Lakini je, huko nje anapotoka kijana kuna athari ambazo zina labda tuseme zinaambatana na hizi kuchangia mtoto aharibike
Huwa hakadha, lakini narudi pale pale, base ni wewe,
ndani?
base ni wewe.
Umemtoa mtoto wa aina gani aende nje?
Waitazama watu waliokuwa Mwenyezi Mungu kawapa salaha, kawapa fiqh, kawapa shara, kawapa nini. Huwezi kukuta, nadir kukuta watoto wao wanapotoka au wanafuata wanaoyaona nje, nadir, sah.
Uko ovyo ovyo. Sahihi, sahihi, sahihi.
Bainama sisi aktharia tunapata hizo problem. Kwa nini? Kwa sababu yule mtoto toka nyumbani hujamtengeneza ukamfunga funga ajizuie, ajikinge ewa na mambo atakayoyakuta nje.
Ajikinge, ajilinde.
Hiyo ni kitu muhimu.
Ni kama vile umeshamfanya ni mlango uwazi, anaingia atakaye katika moyo wake.
Ewa. بالضبط. Yani nitakwambia mathalan sisi wazee wetu, nakumbuka marehemu madha wangu mimi, yani alikuwa ni kitu cha mageni kabisa.
Allah.
Leo mtoto wa kike hajaolewa enda harusini, sah?
Naam, sana sana.
Tuzungumze realities yani.
Au hizo harusi ni harusi za aina gani, ili aende au asiende?
Aiwa, ushaona? Aiwa. Leo la mwanao unampamba mwenyewe, unamvisha mwenyewe,
Na unamjua kuna wanaume na wanawake huko.
unakwenda unampeleka mwenyewe, unafurahika, anafanya mambo mengine alikuwa hayamo katika shara, hayamo katika akhlaq, hayamo katika yani upside down. Wewe uko umefurahi, unataka tena. Wengine wanakuambia nini? Sasa nimfanya nini? Atakaa nyumbani hataolewa. Na alokuambia akikaa nyumbani bila mimi kumfanya hivi hataonekana nje.
Ya akhi, man yastafif yu'afihu Allah ya akhi, atakayejilinda Mwenyezi Mungu atamkinga akhi.
Hayo anayoyajua huyo, anayoyajua mambo hayo.
Yo haya.
Wangapi wanajua mambo hayo?
Wachache.
Ah, nenda wewe, mimi unafikiria naingia kwenye mamola hayo? Siingii. Sipendi kabisa kuingia malls. Siingii malls, siingii tajamuat kubwa kubwa, siingii, sipendi. Kwa sababu ninayoyaona pale yatanikera mimi, nashindwa kufanya nasaha yote. Falidhalika ikuwa min asabi makan, kwamba niende mahali alafu nishindwe kusema, nitakuwa na mimi labda nimeingia kwenye munkar. Kama leo asbaha al-uri adi.
Fashion.
Wewe ukienda na kanzu yako hiyo umekata fupi hivi, jamaa watu wanakutolea macho hivi.
Huyu nani huyu? Gharib.
Nakumbuka siku moja nilikwenda natoka kazini, wakati nafanya kazi nikapita Sapco. Unajua Sapco?
Ndio ilikuwa mall siku zile.
Kwa mall. Sijui nilikuwa nataka nini. Sasa wapeleka sio?
Niliwapeleka juzi juzi hapa wanangu, nikawaingiza pale Sabco. Nikamwambia unaona hii ndio ilikuwa mall yetu sisi.
Maisha. No mall, exactly.
Hapo wengine walikuwa wakituona kama wahuni kuingia Sabco.
Ah, kabisa kabisa. Sasa siku ile sijui nimeenda kufanya nini. Na mimi sasa nyumbani ninazo baadhi ya kanzu mwenyewe huziweka, zile hutumilia katika baadhi ya mambo mwenyewe. Yaani sitaki kuharibu kanzu yangu nyingine mpya na. Zile kanzu zinakuwa fupi kwa sababu zake, kanzu za zamani na nini. Siku nimevaa kanzu iko fupi sana, yani kwa kama hapa takriban, yani sijavuka mpaka, lakini ndio ben ben.
Kwa leo inaonekana da.
Basi muhimu nikaingia mimi pale napanda ngazi. Kabla kupanda ngazi nikaona kuna vijana wawili wananitizama. Alafu wanacheka. Ushafahamu?
Ndio.
Na mimi nakwenda hivi, nasema akhi, nishapanda ngazi ile, kuna ngazi pale ndani unajua la?
Ile umeme ile.
Ewe umeme ile. Nishapanda naenda zangu juu. Nasema al-izzatu lilislam.
Allahu akbar. Allah.
Nikageuza nikarudi. Nikaenda moja kwa moja mpaka mbele ya uso ule jamaa hivi, nikamwekabili uso wake kwa uso wangu, nikamwambia unacheka nini? Ushafahamu? Huyo jamaa akaanza kubabaika, yani la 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 ma fi shay. Nikamwambia kif ma fi shay? Wewe toka nimeingia unanicheka mimi, unacheka nini? Unanijua. Sasa jamaa karibia na kukojoa tu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Surualini.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Naam wallah. Nikamwambia, nikamsukuma kwa kichwa hivi, nikamwambia nakwambia tena mara pili. Napanda juu nashuka ukicheka. Na najua kwa nini unacheka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Alipotea yule jamaa, yeye na mwenzake walipotea.
Hatarudia tena huyo.
Maaga alipotea, sikujua hata amekwenda wapi.
Subhanallah, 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 subhanallah.
Kwa hiyo ihna Ikiwa siku zote tutakamata hawia na tutawafunza watoto wetu kwamba hii ndio hawia sah, yani shakhsia yetu, personality yako nazungumzia, ibakie pale pale, akaikubali.
Ndio. Akaikubali.
Usifati alikuweko nje, kwa sababu hii simu itakuletea vitu vilivyokuwa sifa kwako na utavikubali.
Kabisa. Kabisa.
Sawa bana?
Kabisa.
Ndio inavyokwenda sasa hivi. Wewe vazi fulani utakuta mtu ukiangalia kwenye social media, kwenye YouTube utacheka kweli. Nimekuta mmoja kavaa mahenga kwenye kichwa.
Na
Yani wanataka ile lafti nadhar kwamba waonekane, huyu anapigwa mapicha inawekwa kila mahali.
wanataka followers shekhe.
Exactly. Sure, mtu kavaa suruali sijui imekaa vipi, sijui. Hatukatai, vaa suruali, vaa uzuri, fanya unavyotaka. Lakini kumbuka kama wewe una vazi lako. You have to be very proud with your dress.
Vazi la Kiislamu.
Vazi la Kiislamu.
Angalau tuseme vazi la Kiomani.
Bas.
Na.
Sawa, usione haya mimi. Mimi leo nasafiri, nimetoka hapa ilikuwa 2012 na kwenda UK, nilikuwa na kazi kule. Bas, nimefika airport. Mimi sipendi kusafiri kama sijavaa kanzu. Sipendi, ndio tabia yangu.
Na.
Ninapokwenda navaa hivi hivi. Nimetia kanzu yangu, kukutana na vijana pale. Ah, وين? Nikamwambia رايح بريطانيا. Oh, ما شاء الله، زين زين. تلبس كذا؟ Nikamwambia كيف البس؟ يا أخي تروح مكان. Nikamwambia لا لا بالعكس، هذه هويتي، أنا بلبس كذا.
صحيح. تبغى إيه.
Sawa, navaa hivi hivi. Sasa angalia ajabu al-ujab. Tukafika kuna, unajua kuna migration point pale.
نعم.
Ile migration point sometimes wanaweza kama kukususpect au wanataka kukuuliza Heathrow Airport.
Heathrow hapo. Heathrow.
Mimi ikafika dori yangu, nimekwenda kwenye counter pale, unakwenda wapi? Nakwenda mahali fulani, unayo nini barua? Kaambia hapa barua, kaitizama, kaambia please go in. Wale wenzangu mimi walivaa masuruali wale. Wakaambia nendeni kule aside, kaeni pembeni kidogo, tunahitajia.
Kaeni pembeni. Allah.
Nikawasubiri nje sasa. Je, kanzu imefaa au haikufaa? Ushaona?
Sana.
Kwa sababu sio siku zote wewe ujifanye mwerevu. Au mimi manake nikivaa hivi ndo nitaonekana modernized zaidi, au mimi nimevaa hivi nitaonekana kwamba nimeendelea.
Wasema Waswahili ye.
Sivyo bwana, si mambo yote hayo tushapitia, tunayajua.
Sana.
Ushafahamu?
Sana.
Na mtu yoyote aliyokuwa anakupita kwa umri au mathalan ana kitu anataka kukwambia, anakupa kwa hikma, ukifikiria usiseme bwana la,
Kapitwa na wakati huyo.
hii kashapitwa na wakati, anajua nini huyu. Ndio kama nakupa mkasa mwingine, unajua na mikasa mingi shekhe, nisamehe ya
Bismillah, bismillah Sheikh. Uwanja wako leo.
Siku moja kulikuwa na harusi ya mmoja katika watoto wetu. Sasa kulikuwa na lile holi liko pale, naitwa nafikiri inaitwa Jamia ile Almara Al-Omania, Koro alaikum nur, zamani sana, miaka mingi nyuma yani.
Qurum pale. Naam, ndio sasa. Naam, naam.
Almuhim, mimi nimechukua wife wangu nimempeleka pale, nimekaa namsubiri nje.
Naam.
Na kulikuwa na tabia baadhi ya vijana wanakwenda pale mlangoni wanafanya fanya fujo, sio wanafanya nini bila kualikwa, wanakaa pale nje, unajua wanataka kutafuta
Bila kualikwa. Harusi zote wapo.
wanatafuta njia kila mahali wapo.
Kwenye mpunga wapo, kwenye nini wapo.
Muhimu pale wamekwenda, unajua tena sasa vidudu wamepamba pamba na nini, kashavaa uzuri.
Na. Vipenda hilo vidudu.
Ndio slang hiyo. Sasa tumekaa pale nimekaa mimi mbali na watizama, niko ndani ya gari namsubiri wife wangu, wameingia. Ilikuwa ni wakati ule ni wanawake tu ndani, hawaruhusiwi wanaume kuingia ndani.
Ndio.
Fa wale vijana wako pale wanamkera yule bodyguard pale au yule security alisimama mlangoni. Lazima tuingie, sijui nini, anamsukuma nini. Mbona amekuwa rabsha hivi? Mimi nikateremka kwenye gari. Wajua mimi nitakwambia kitu kimoja. Kwanza mimi historia yangu ilikuwa ni bodybuilder miaka mingi sana.
Nakumbuka, nakumbuka.
Nibeba vyuma miaka mingi sana.
Nakumbuka.
Mpaka 1998 ndio nilipoacha, au 1991 takriban nimeacha kubeba vyuma, lakini nilifika level ya mbali sana.
Mashallah.
Mimi nikateremka, nikaenda nimevaa kanzu kama hivi nani. Nilikuwa nishaanza kuwa na iltizamu kidogo.
Ala.
So huni umepunguzwa.
Watu kadhalika.
Basi nikafika pale nikamwambia wale jamaa, ya akhi shabab, haihitaji kufanya fujo, achieni jamaa wamalize, alafu mtaingia ndani patapokuwa nafasi ipo. Yaani sasa hivi unajua security kuna wanawake wake zetu ndani na nini na nini na nini. Jamaa kaniangalia hivi, kaona ndevu. Unajua ndevu zangu hazikuwa hivi shekhi, zilikuwa refu sana.
Naam, naam.
Kwa umri zimepotoka tena.
Naam.
Wakaanza, wewe nini wewe? Unajifanya mtaa wewe. Wewe unajua nini? Ndevu kwa ufagio, sijui nini. Maneno.
Allahu akbar.
Sasa mimi nilikuwa nimechukua mkoba wa wife wangu, nilikuwa nimeweka, nimeukamata mkononi hivi, na kulikuwa na mtu karibu yangu hapo.
Subhanallah. Subhanallah.
Namjua. Nikamwambia hebu kamata ile begi kidogo hapo. Nikamwambia wale vijana wanaozungumza, nikamwambia sasa kama nyie ni wanaume kweli, tutashindana kitu kimoja hapa. Wewe si mimi mtawa bwana. Na sijaelekea kwamba nikukanya au nikwambie kitu. Tunashindana kufua nguo. Vua na mimi nitafua mpaka akhir libsa. Kama wewe ni mwanamume kweli. Sawa? Wewe sio kitu gani unaweza nini? Nikamwambia sawa. Nikavua kofia nikampa jamaa, nikavua kanzu nikampa jamaa, nikamwambia endelea, mbona naona hujafanya kitu bado? Wale watu ule jamaa wananiangalia mimi. Nikavua fulana nikampa. Bakia kuvua kikoi tu huyu. Akaja yule jamaa, msalimie mtume bwana, usifanye bwana, hitaji bwana. Walikimbia wale jamaa wote.
Allahu akbar.
Walikimbia.
Allahu akbar.
Hiyo sio kama tunaonyesha wanaume, lakini unajua mara nyingine usikubali kushindwa.
Kirahisi.
Usikubali kushindwa. Kwa sababu mara nyingi sisi tunaangaliwa kwamba nahnu minal jil mutakhallif. Mtu ukiwa wewe umeshika dini unaonekana mjinga, hujui, si mwerevu, hujapitia. Hajui kuna mambo mingi sana tumeyapitia, lakini Mwenyezi Mungu kayastiri, kwa hivyo tuyabakishe vile vile.
Sana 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 sana.
Tusiyafichue yani mbele za watu, ushanifahamu?
Naam kabisa. Naam.
Fa min babi aula ni kwamba sisi daima dua wa muslihin wa muthaqafin wa ayan kan, tujitahid kama nasema mara pili, tukitaka kubadilisha tuwafikie.
Kuwafikia vijana.
Na nyumbani lazima uendelee na kuwaombea dua watoto wao, usiwache kumwombea dua mwanao
Sawa.
siku zote, fi sala, fi kalam, hata fi halati alghadab, aqal taqdir, Allahumma yahdik, Allah yahdik, Allah, yani Mwenyezi Mungu akuongoze akufanye nini, usione vibaya.
Nasaha yako Sheikh kwa kijana hasa anapokuwa ndani ya social media, yani vipi kijana leo ataweza kumzingatia Mwenyezi Mungu na yuqallib fi safahat social media
Wallahi Sheikh Rashid, msiba huo tunao watu wote, si wao tu, hata sisi.
kabisa?
Na ni mtihani mkubwa kuwa na simu mkononi na kuweza kupata access kuingia katika popote pale, ni msiba.
Kuingia dunia nzima
Baadhi mara nyingine unaweza kujikuta wewe sio kama umetaka kuingia, umejikuta wewe umo tu.
umeendeshwa ujui.
Vipi umeingia pale hujui? Unafungua kitu fulani mara kimekujia kitu fulani.
Mimi nyumbani nawaambia watoto nimeipa jina simu al-Iblis al-A'zam.
Naam. Hata khasmi al-iblis.
Allah al-A'zam.
Ushafahamu? Fa sisi ndio kitu tunatakana sasa hivi kukifanya. Wallahi hatujui vipi, lakini siku zote unampa tauhia mtoto yani. Min as-salih wa talih.
Muraqabati Allah.
ايش الصالح وايش الطالح. Umpe thika binafsi kwamba la, unajua kitu kingine kinachukua kinamvunja confidence mtu ni kuto kumwamini. Na ukiacha kumwamini mwanao siku zote anakuwa anaweza kupotoka bila wewe kujua.
Ina maana Sheikh hapa umwamini na umfanye ajiamini, ajitambue.
Ajiamini, ajiamini. Na kadhalik umpe na umfahamishe ya kwamba mimi si kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah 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 Allah.
Ukifanya kosa ni wewe mwenyewe, si mimi. Ujue hadha fi mizan
Hasanatik au sayiatik.
au sayiatik.
Allahu akbar, Allahu akbar. Naam.
Usikae ukafikiria kama Mwenyezi Mungu hakuoni. Utakapokuwepo anakuona. Utakacholifanya atalijua.
Linaandikwa, linaandikwa.
Naam. Falidhalik mtu asichukulie kama ni kitu rahisi. Lazima tuweke watoto wetu fi halat wa'i. Leo ukiangalia mathalan, ukiangalia al-adyan al-ukhra au al-aqaid al-ukhra, نقول ليس al-adyan. Al-asas kwao ni kuelimisha watoto wao vipi kuendesha maisha yao kidini.
Kwa mifumo ya dini kama ni dini kama
Angalia hao ada Allah wanaotupiga vita wanafanya nini?
naam.
Hata fi madaris عندهم, hata fi jalasat عندهم, kila walipo wanafanya mambo.
Wanapandikiza kuchukia
Leo hata kula Sheikh Rashid, sisi watoto wetu tuwafundishe bismillah.
uma na kijiko.
Wacha uma na kijiko, anafakamia tu, hamna hata kupiga bismillah mzee.
La la haula wala quwwata billah. La.
Aqal takdir. Mtoto yule anamwambia baada ya kula, hebu omba dua, hajui kwa sababu wewe mwenyewe hujamfundisha
Wala hauisomi mbele yao.
wala hasomi.
Au sema sisi tumekula sasa hivi jamani kuna dua hamna.
Hamna.
Hawana mfano.
Unamkuta mtu anababaika, haiwezekani shekhe, lazima ujifundishe. Leo sisi tuko hai, kesho tumekufa. Mzee yuko hai, kesho amekufa.
Nani alikuwa hataki kumwona mwanawe leo kaongoka?
Hakuna.
Hakuna. Hata fasik.
Ndio.
Hata fasik akimwona mwanawe kaongoka, anapumzika nafsi yake, anajua
Huenda kama mlevi, lakini anamwamrisha mtoto wake akasali.
بالضبط.
Nenda kasali wewe.
Na mbali ya kwamba yeye anajua kama nimeshika sanad, kuna mtu nyuma yangu, wa waladun salihun yad'u lahu.
Yad'u la.
Lakini leo ndio nakwambia mafasidi yalikuwa katika simu na social media. Mtu kujikinga ni lazima tuwaelimishe. Hawezi kufanya mwenyewe, hasa mtoto akiwa mdogo. Akishakufika age fulani anaweza kujibeba mwenyewe, خلاص hiyo ni masuala yake mwenyewe.
Nafikiri tatizo kwa wazazi labda ni swala la bado mdogo, Sheikh. Bado mdogo.
Hasa mimi sikubaliani na mtu yoyote sasa hivi kusema kweli, kwa sababu nimeona dharar ya simu. Unajua mimi nimektani simu baada ya kufanya kazi. هذا كان في الثمانينات أظن، في
Zilipoanza anza simu za mkono.
zile za box box, unajua za box za ايوه عليك نور, lile ايوه lile kama lile chargeable box lile nilikuwa nao kama ile mimi ndani ya gari wakati ule.
Na lile kama betri ya gari. Naam, naam.
طبعا ما في حد يمتلك، يعني كان شيء كبير ورهيب.
Oh, unaonekana wewe ndio Allahu akbar.
اوه ulikuwa huamkiwa hata njiani, sawa.
Arbab kabir.
وتدرجت مع الوقت،
Naam. Na ni kitu zito Sheikh ilikuwa lile.
ushaona mpaka tumefika asrna, asr التقنيات العالية, yani kila kitu kipo, technology inakufanyia kitu kilichokuwa saab sahal.
Naam. Naam.
Leo nataka kitu chochote, tazama sasa hivi maskhara aliyokuweko. Yani nimeona advertisement moja, jamaa anafanya advertisement إعلان, alafu anazungumzia habari ya tangazo la biashara, amekosana yeye na mkewe.
Tangazo la biashara.
Mwenyezi Mungu akwambia nini? Fahakamun min ahlihi wa hakamun min ahliha.
Naam, irudi islaha. Naam, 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 naam.
Huyo kachukua simu asema ChatGPT, ana indi mushkila maa zawjti.
La hawla quwwata illa billah. Akili bandia. Mimi na tatizo na mke wangu.
Sawa, ChatGPT ndio babake na mamake na ndio hakam na ndio wake.
Allahu. Na ndio shekhe wake, mufti wake.
Ndio siku hizi unaandika kwenye internet immediately na kutokea answer pale pale, natoka jawabu ni sawa ni si sawa, utajijua mwenyewe.
Ndio. Pale pale. Na wengi shekhe, nimepata habari kwamba wanapata habari mkomoe, usirudi kwake ndio sawa, mfanya hivi, haimuunganisha arudi kwa mume wake.
بالضبط بالضبط بالضبط.
Jana hapa, jana tu shekhe, tulikuwa tumepata kozi sisi ya mambo ya akili bandia, wanasema dhaka as-sinai.
الذكاء الصناعي، نعم.
Wanasema kazi nyingi sana zitapotea. Miongoni mwa kazi ambazo zilikuwa zinafanya ndani ya siku 10, sasa zinafanya dakika 2.
Ndio ndio
Wakati zinafanya kwa siku 10 ilikuwa ina cost sio chini ya 10,000 riyal Omani.
ndio,
Sasa hivi mtu anaweza kupata bil majan free of charge ndani ya dakika 2. Yani yeye vingine hata hajafikiria bado anavikuta vipo katika ile talab.
بالضبط بالضبط، نعم،
Kwa mfano nataka ramani ya nyumba. Nyumba iwe na vyumba vitatu, seble na unampa ile unavyotaka wewe.
ndio
Basi itakupa option kama 80 lakh. Inakupa na fikra, labda hapa uweke light, hapa uweke kamera hivi, hujamuomba, anakupa na option ukitaka hivi na hivi na hivi ndani ya dakika 2. Yote haya.
بالضبط بالضبط. ترى هو الذكاء الاصطناعي فيه سلبي فيه إيجابي، kuna positive kuna negatives out of it.
Naam.
AI yani ni kitu kilichokuwa kinayo positive nyingi sana, lakini negatives even worse.
Hasa katika masuala ya dini.
Hata maswali. Na ndio maana unakuta sisi vijana wetu wanababaika kwa mambo kama hayo, wanaingia kwenye mambo kama hayo.
Mimi nakumbuka juzi juzi hapa Sheikh alinijia mtu mmoja na mke wake. Wakafungua swala moja la kifiqhi. Sio lazima kulitaja, muhimu nataka ile fikra ifike. Wakasema tumemuuliza ChatGPT katujibu hivi. Umesikia Sheikh? Hilo swala Mwenyezi Mungu kajalia anajua hukumu yake.
Naam,
Nikamwambia mimi sijifanyi shehe, lakini nitakupeni ahli ilm sasa hivi nitakufungulieni mjue jibu sahihi la Sheikh fulani na fulani, Sheikh wakubwa watatu, Sheikh Kahlan au Sheikh Mufti wetu na naibu Mufti na Sheikh Majid Al-Kindi. Kaambia tutakupeni fatwa ya hawa watatu mashekhe bingwa hapa Oman tuseme kwa mfano.
ndio
Aya, msikilize huyu, aya ona na jibu la ChatGPT. Limekwambia nini? Khilaf. Kama vile unaambiwa mashekhe wanakuambia nenda kulia, ChatGPT anakuambia nenda kushoto.
nenda kushoto, ndio tara huwa bilamada, huwa kwa makusudio anafanya hivyo, kwa makusudio.
Naam. Ndio.
Wanaulizwa yamini, anasema shimal, hasa ma yataallaq bilislam, kwa sababu adharar sasa hivi dharar kubwa sana ilikuweko ni Uislamu, na tunatamani sisi kwamba vijana tufahamu, sisi hatupingi so development, hatupingi vitu vilivyokuweko, bilaks sisi tuende navyo, lakini kwa hikma, tutumie akili.
Sahih, sahih, sahih. Maendeleo. Sahih.
Sawa, usio wewe unachukua simu una misuse, unafanya mambo ya kipumbavu. La, itumie simu kwa njia ya kwamba inaweza kukuletea benefit na usipate madhambi.
Wallahi shekhe, wengine wanatajirika kupitia simu. Wakati watoto wetu wanacheza, wengine wanafanya pesa, maelfu ya mapesa kupitia simu hiyo hiyo ambayo inayo mtoto.
Of course. Wanatajirika. بالضبط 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 بالضبط.
Subhanallah taala. Naam. Shekhe, labda ungetupa kama unayo nasaha ya mwisho ya kumalizia kipindi inshallah.
Nasaha yangu ya mwisho hakika ni tufanye muwazana, yani tuwe ma bain alhadhir walmadhi, tusibague vitu viwili, lazima viwe pamoja.
Ndio.
Sawa, yani nikubali kwamba technology ndio sasa hivi ina lead na ndio iliyokuwa ni inatakikana kwamba tuitizame na tujaribu kui taknin, ewa ewa, in terms ya kwamba ifit na society yetu tunaoishi بالضبط na dini yetu, وفي نفس الوقت tusisahau almadhi vipi ilivyokuwa, kwa sababu zamani kulikuwa na vitu vingi vilivyokuwa vinatakikana bado tuviendeleze, tusiviache.
Kuimodel na iendane na dini yetu. Ndio. Vinafaa leo.
Ewa, kama heshima ya wazee, nasaha za watu wazima, mikusanyiko ya watu.
As-samt al-Omani.
Wewe unajua sasa hivi shekhi, watu wanakaa kwenye jalasat family, hatulizana tahali
Kila mmoja na simu yake.
simu kimya
Mko hivi mpaka mnaagana.
kimya, hii mauti haya.
Subhanallah taala.
Unakuwa zamani la, wewe unafika huyo ulum, huyo akhbar, huyo anakuuliza nini, anakuuliza kile, anakuuliza kile, mnazungumza, mbadilishana mawazo, mnasikia vitu sawa.
Na nakumbuka marehemu nani, nani yule alikuwa mashuhura sana na jamii ya nani ya misaada.
Naam,
Nani mashuhura alikuwa. Almuhim ana wanao jamii ya Nida.
ndio
Huyu alikuwa yeye kila Alhamis watoto wake wanakuja kwake. Sasa alikuwa ameweka kikapu pale, kikapu. Kwanza simu zenu hapa vingieni.
Bora ya reti ingekuwa naweza kukifanya ufanye nyumbani kwangu leo.
Kabisa.
Alhamdulillah ala kulli hal.
Jazakallah khair Sheikh wetu ABDUL-BASIT AL-ISMAILY, kwa hakika tumefurahi sana kuwa wewe ndio mwenyeji na sisi ndio wageni katika kipindi hichi.
Barakallahu fik, barakallahu fik. La la, astaghfirullah alazim, la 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 la, bilaks.
Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri, ajalie hayo yaliyofika katika mizani ya mema yako, na vile vile yawe na athari kubwa katika jamii.
Amin ya rabbi, amin amin
Na kila leo umewapa mwamsho hasa adduat kwamba ambao labda wanafikisha misikitini, labda katika matv mbalimbali, wawafikie vijana, wazungumze lugha ambayo itakuwa karibu na vijana ili waweze kuwavutia katika dini ya Mwenyezi Mungu.
ya rab. بالضبط بالضبط بالضبط.
Nakushukuru sana Sheikh wetu mpendwa, Sheikh wetu, tutakuhitaji tena tena hapa Sheikh.
Barakallahu fik, shukran, ma qassart. Asa rabbi, asa kwa Mwenyezi Mungu atupa umri, tukajaliwa tutakuja inshallah.
Iwe mwanzo endelevu inshallah Sheikh wetu.
Ya rab ya rab, barakallahu fikum inshallah.
Ahsante kwa dua yako Sheikh. Asante, asante, asante.
Barakallahu fikum. Salam.
Nijuze, kivuli cha amani.